Mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi,
Bali roho i hai kwa sababu ya haki.
bali roho i hai kwa sababu ya haki. Haleluya! Kristo akiwa ndani yenu, Kristo akiwa wapi, wana wa Mungu? Akiwa ndani yako, akiwa ndani yangu, hali ya mwili huwa inakufa, unakuwa hai kwa upande wa roho. Haleluya! Akiwa ndani yako Kristo, maana yake ni mpakwa mafuta. Haleluya! Na Kristo ambaye ni maonekana, mambo ya zamani bado yanaonekana, lakini Mungu anataka utufishe kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Tunaongea kwa habari ya kujitoa au kujidhabihu na faida za kujitoa kwa Mungu wetu. Haleluya. Haleluya. Na kama tunavyoelewa, huwezi kujidhabihu kwa Mungu ukabaki hivyo. Lazima matokeo yataonekana. Kwa mtu yeyote aliyejidhabihu kwa Kristo, matokeo yataonekana. Hata ungekuwa wapi, hakuna atakayepata shida kujiuliza huyu ni mwana wa Mungu au huyu ni nani. Manake moja kwa moja sura ya Kristo inaonekana katika maisha yako. Haleluya. Yaani moja kwa moja utaambiwa uwe mwaminifu, maana wewe ni mwaminifu. Utaambiwa usiseme uongo, maana hutasema uongo. Utaambiwa usiwe na wivu, maana wivu hauko ndani yako. Bwana akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Haleluya. Kipale mtaani kwako hawatataabika kujiuliza, hivi jamani Mary ameokoka? Hawatataabika, maana wanamuona Kristo ndani yako. Na Biblia inasema ya kwamba tena mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tazama amekuwa mapya. Na Paulo akasema ya kwamba si yeye anayeishi bali ni Kristo ndani yake. Haleluya. Alifikia mahali akafa kwa upande wa dhambi, akawa hai kwa upande wa haki. Haleluya. Tutakwenda kuangalia baadhi ya faida za kujitoa kwa Mungu. Haleluya. Faida za kujitoa kwa Mungu. Unapojitoa kwa Mungu, Mungu atakuheshimu wewe. Ukijitoa kwake atakuheshimu. Huwezi kujitoa kwake ukabaki hivi kama mtu tu wa kawaida. Lazima Baba atakuheshimu. Haleluya. Yohana 12:36.
Yohana 12 mstari wa 36. Neno la Mungu linasema, maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru.
Hapana, nasema hivi 26, 12:26.
Yohana 12 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, mtu akinitumikia
Inasema mtu akinitumikia
na anifuate,
na anifuate,
nami nilipo
nami nilipo
ndipo mtumishi wangu atakuwepo.
ndipo mtumishi wangu atakuwepo. Yaani mtu akisema anamtumikia Bwana na mfuate, tii maagizo yake, tena kila jambo analokuagiza kufanya. Haleluya. Anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Haleluya. Kwa maana hiyo basi, wakati mwingine tumejaribu kujitengenezea mambo fulani, tukijaribu kufikiri kwamba hiyo ndio namna ya kumpendeza Mungu au ya kutenda kile anachotaka, lakini tuna jambo la kwanza, msikilize yeye. Ndio maana nasema mfuate. Haleluya. Paulo alisema hivi, unifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Maanake alitii maongozi, alitii maagizo. Haleluya. Wakati mwingine huwa tunaacha maagizo ya Mungu, tunaanza Alafu nakuja na kuweka kawimbo kidogo, Baba nimejitoa kwako, niko tayari kukutumikia, lakini anapoleta maelekezo hatuyafuati. Mungu atusaidie. Ni rahisi sana. Hata mimi wakati Mungu anasema na mimi kwa habari ya kutumika ilikuwa ni ngumu. Nilianza kwa mimi nilikuwa na matakwa. Nilikuwa nafanya kazi nzuri, napata hela. Matakwa yangu makuu yalikuwa ni kusapoti watumishi wa Mungu. Lakini Mungu alikuwa haoni hiyo. Alikuwa anataka nifanye hii kazi ninayofanya leo. Haleluya. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi sana na nikajua hakika hapa ninamtumikia Mungu na nimeongeza bidii sana katika jambo hilo. Lakini Mungu alikuwa hatazami hiyo. Haleluya. Kwa hiyo salama yangu ni pale tu nilipokubali sasa aniongoze niweze kufanya kila jambo alilokusudia nifanye. Haleluya. Na kwa sababu hiyo Mungu ameniheshimu. Haleluya. Kwa maana hiyo basi wengi wana matakwa na tunakwenda mbele za Mungu tukiwa na matakwa yetu. Hata mimi nilikuwa najaribu kufunga na kuomba nikifikiri na mshawishi Mungu. Huwezi kumshawishi Mungu nje ya lile neno alilosema na wewe ulifuate. Haleluya. Unaweza ukajikuta hapo malalamiko yanaanza kutokea, manunguniko, ulinzi wa Mungu unaweza kuondolewa kwa mtu ikiwa yeye mwenyewe afuate yale maelekezo Mungu aliyompa. Haleluya. Mimi niko kinyume, samahani kidogo, niko kinyume na jambo hili kwamba naweza kufunga hata labda siku 30 kumshawishi Mungu afuate matakwa yangu. Hiyo haiwezekani. Ukifunga na kuomba, atakachokileta kwako ni kile alichosema na wewe kwanza. Haleluya. Maelekezo. Yeye atakachotaka ukifanye ni kuanza kutembea ndani ya yale maelekezo. Hiyo ndio tu itamfanya Mungu akupende. Haleluya. Hebu tutafakari kitu fulani. Kwa mwanamke aliyeolewa au mume aliyeoa, anatazamia mume au mke amtii na mume ampende. Pale mwanamke anapoacha kumtii mume wake, tayari mume naye hawezi kumpenda. Sawa sawa na wa Mungu. Ndivyo mambo yalivyo na Mungu wetu ndivyo alivyo. Haleluya. Lakini ukakubali kushika yale maelekezo ambayo Mungu anakupa wewe, ukakubali tu hata kama anaonekana ni magumu, ukakaa katika hayo, utamuona Bwana. Haleluya. Faida nyingine ya kujitoa kwa Mungu, ulinzi wa Mungu utakuwa juu ya maisha yako. Haleluya. Alishaahidi hivyo na ndivyo Mungu aishivyo. Ulinzi hupaswi kuombwa. Haleluya. Wewe unachotakiwa ni kukubaliana na Mungu tu. Ukishakubaliana na Mungu, lazima ulinzi wake utakuwa juu ya maisha yako. Haleluya. Hebu angalia Isaya 54:17. Mara nyingi tunakimbia kwenye matakwa yetu tunapata hasara. Lakini yeye anasema yeye ni Mungu atufundishaye ili tupate faida. Haleluya. Kwa sababu hiyo basi, yeyote aliyekubali kujitoa kwa Mungu, siwezi kukurupuka na nataka kufanya chochote. Lazima nimsikie yeye anataka mimi nifanye nini na nikifanye hicho. Haleluya.
Isaya 54 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa,
Anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
na kila ulimi utakaoinuka juu yako kuhukumu,
Na kila ulimi utakaoinuka juu yako kuhukumu, atauhukumu kuwa mkosa.
atahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana,
Huo ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao itokayo kwa Mungu, asema Bwana.
na haki yao itokayo kwa Mungu, asema Bwana.
Haleluya. Hawa ni Baba mwenyewe amesema. Na kwa sababu ni yeye amesema, yeye si mtu hata aseme uongo. Haleluya.
Asifiwe sana. Ni Yesu ameondoa ugonjwa wote ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Na ugonjwa wa kwanza aliyouondoa nikiwa kijana ni kichaa. Haleluya. Akaniweka huru. Lakini baada ya hapo akaja akaondoa hata chembe za magonjwa ndani yangu. Haleluya. Haleluya. Ni kweli. Mungu akisema ni kweli. Wakati mwingine unaweza kushindwa kuondoa ahadi za Mungu ndani ya maisha yako, lakini nataka nikwambie, ukizijua vizuri wala hutateseka. Utakuwa mwenye furaha ya ajabu. Sio kwamba majaribu hayaji, lakini ninajua ya kwamba yuko aliyeushinda ulimwengu ndani yangu, na mimi amenipa kuishi maisha ya ushindi. Haleluya! Na kwa sababu hiyo siku zote namfurahia Yesu. Niwaambie kitu, ni ukweli wa maisha yangu. Sifikiri habari ya kufa. Mimi naona kila wakati kusudi la Mungu, naona kwenda huko na huko, sioni habari ya kufa. Haleluya! Sioni hiyo. Lakini nataka nikwambie mwana wa Mungu, inua macho yako uone kazi njema ambayo Kristo alifanya kwa ajili yako. Ukiona hiyo kusudi jema, nataka nikwambie itabadilisha hilo wazo baya ndani yako. Haleluya! Wala siwezi kutembea mahali eti nafikiria huyo mchawi anaweza anakuja anatokea wapi? Wakati aliye ndani yangu ni mkuu. Uwepo wa Mungu umenifunika. Siku zote najifananisha na hii. Haleluya. Wakati maji haya yamejaa tele, labda mimi niko humu ndani, si ndio jamani? Mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa amefunikwa hivi, kama vile ambavyo haya maji yamo humu ndani na mimi Kristo unakuwa umefunikwa hivi. Huyo mchawi anapitia wapi akuloge? Haleluya. Huyo mzimu anapitia wapi akumalize wewe? Haleluya. Yesu akasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Sasa kama umeshakaa ndani ya Kristo na Kristo yumo, yani amekufunika, hivyo vingine vinatoka wapi? Achana nao mawazo. Na kuna doctrine fulani nasema habari ya mtu anakwenda kuvunjiwa laana, sijui laana mpaka ngapi. Hiyo laana inakuwa wapi? Ukishakuwa ndani ya Kristo umewekwa huru mbali na laana. Wewe ni mbarikiwa, wewe sio aliyeshindwa. Haleluya. Wewe ni mbarikiwa. Hata kama juzi ulikuwa umetamkiwa laana, nataka nikuambie, ukishamkimbilia Yesu umesamehewa dhambi, umewekwa huru mbali na laana. Watu wanaacha kujitoa kwa Mungu, wanaenda kuvunjiwa laana, mara sijui laana ya kukataliwa, sijui laana sijui ya kitu gani. Lakini nataka nikuambie mwana wa Mungu, ukikaa vizuri humo ndani, ukaamua kukaa ndani ya Kristo sawasawa, umejitoa kwa Mungu sawasawa, hivyo vitu havikuwezi. Haleluya, havikuwezi. Mimi naona hapa katika maisha yangu, Bwana asifiwe sana. Sioni kushindwa, naona ushindi. Haleluya. Na ndivyo ilivyo katika maisha yangu. Hata kama saa hizi sijui watu wanazungumza vitu gani, wewe achana na hizo stori za kibinadamu. Kaa ndani ya Kristo, ishi ndani ya hilo neno. Haleluya. Ameshasema. Unaweza kukaa tunakaa hivi nikisikia para acha wagusi, kwani wakigusa huko anakuweza wapi? Unasikia pameguswa hapa, unasema wamekuja tena. Unaanza kukesha, unahangaika. Yuko ambaye anashughulika na maisha yako. Haleluya. Unao ulinzi wa kimungu tosha kwenye maisha yako. Lakini ukianza kutoka, unaanza kuwaza, unaanza kufanya, hiyo ni hali ya kupungukiwa. Jijaze pendo la Kristo. Haleluya. Maana Biblia inatuambia mwenye hofu hakukamilika katika pendo la Kristo. Sasa ili uweze kukamilika, jitoe kwake vema. Hata kama watu wote wanakutana na mtu aliyesema ameokoka sijui mwaka 86 kama mimi huku, anakuambia lakini usifuate hiyo, angalia kweli ya Mungu inasemaje kwa habari yako. Alafu ukae huko, maana umetofautishwa. Sasa kama dunia inalia na wewe Haleluya. Unapojitoa kwa Mungu kuna kuinuliwa. Haleluya. Haijalishi sasa hata hawakuelewi ni nani, lakini nataka nikwambie, ukiamua kukaa na Mungu vizuri, lazima Bwana atakuinua. Haleluya. Mungu ndio huwa anatambulisha watu wake, na kwa sababu ya uhusiano wako na Baba vizuri, baada ya kujitoa, lazima Mungu atakuinua. Haleluya. Ukijitoa kwa Mungu pia utaishi maisha ya ushindi siku zote. Hutakuwa hata jumbe za kushindwa hutazisikia ndani ya kanisa. Hebu chagua kujitoa, mwana wa Mungu. Maanake jumbe za kushindwa, au kuna mtu amechoka, kuna mtu amekata tamaa, huo ukurasa tuamue kuufunga kwa pale tunapoamua tu kujitoa kwake. Tutafunga huo ukurasa. Zije jumbe mpya. Haleluya. Jumbe za kutuonyesha kwamba sisi ni wakina nani. Jumbe za kuendelea kutupa hatua nyingine zaidi ya kiroho. Haleluya. Maana tabia ya Mungu anapoleta ufunuo, ule ufunuo kama hujatendewa kazi, hataleta ufunuo mwingine mpaka umetendewa kazi. Kwa maana hiyo sasa Mungu anataka atubadilishe namna zetu. Pale tunapokubali kujitoa kwake na kuamua kuishi na yeye, tuanze kupokea mafunuo mengine tofauti. Haleluya. Maana ulimwengu wa roho una vitu vipya kila wakati. Na Mungu kwa sababu ya upendo wake, tunapokusanyika na kwa sababu anataka kumgusa kila mmoja, akimwona mtu mmoja aliyesinyika, amekata tamaa, atakuwa analeta jumbe za kukata tamaa. Lakini Mungu anataka atuinue kwa namna nyingine tena, maana sisi ni mashujaa wake. Haleluya. Haleluya. Maana Mungu alikuona wewe ni mtu wa maana sana. Ndio maana akakuchagua kutoka kote huko akakuleta nuruni. Na baada ya kukutoa nuruni ili akutengeneze, akutumie kama anavyotaka. Kwani unafikiri katikati ya ukoo wenu hawakuwepo watu wengi? Kwa nini umekuwa wewe? Unaweza kujiona jinsi ambavyo wewe ni mtu wa maana, kwa sababu wewe ni mtu wa maana, jitoe kwake sawasawa. Haleluya. Uwe sababu ya kusaidia wengine. Haleluya. Lakini ikiwa hutakubali kujitoa, kuna faida gani? Manake ni kama hivi, mtu anakaa hapa hivi, huku uendi wala huku uendi. Hasa hapa katikati si adui atakuwa anatuchezea. Lakini tukiamua kukaa na Mungu, tukakubali kuongozwa na yeye, sio kuongozwa na mwili, tutakuwa salama. Haleluya. Utakuwa majibu. Sio unapita unasema hivi, wafikiria unaweza kuwa labda umeokoka. Kwa mfano, huwa nakutana na kesi nyingi za washirika wa makanisa mengine. Mchungaji, nahitaji hii. Sasa wengine wafikiria, je, nimwambie kwa mwambie mchungaji wako au nini? Kwa nini mtu wa kwingine anifuate ofisini? Nikasema kuna jambo ambalo Mungu analiona. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na wewe walione kwako. Haleluya. Uwe sababu ya watu wengine kumtafuta huyo Mungu uliye naye. Wamtamani Mungu uliye naye. Haleluya. Lakini kama hatujajitoa sawa sawa, watu wanakuona wewe ni mtu wa kawaida kama wao. Hawatakutafuta, tafuta nini sasa? Watakutafuta pale watakapogundua kwamba una kitu cha tofauti na wao. Haleluya. Mungu atusaidie.
Ghafla alikuwa hawezi hata kufua nguo ya mume wake. Ghafla anashangaa, nguo zinafuliwa. Anashangaa leo nilikuwa siwekwagi hata maji bafuni, leo maji yamewekwa. Si lazima aseme mke wangu umetoka wapi leo? Wababa mlioko hapa sasa mtajiuliza jamani. Si lazima mtajiuliza. Utanyamaza. Utasema huyu mke wangu leo amekutana na nini? Maana hakuaga hivi. Mke wangu hajawahi kuniandalia maji bafuni. Leo mbona ameniwekea maji? Yamkini kuna jambo amekutana nalo. Na akiendelea kuona vizuri, macho yake akaendelea kuona vizuri, maana anafuatiliaga, atasema hebu twende huko unakoabudu. Mimi natamani niende na wewe. Haleluya. Wanatamani, atasema natamani na mimi niongozane na wewe. Lakini akikuta uko vile vile anasema kwa kweli hiyo hapana. Mimi naona anaendaga kwenye dini fulani. Lakini wokovu si dini. Haleluya. Ni maisha mapya katika Kristo Yesu. Haleluya. Au kama labda baba alikuwa na, tumesikia ushuhuda wa Joshua pale. Hajawahi kupiga. Unajua kwa nini? Mtu wa asili si anapigaga mke akikosea. Lakini mtu aliyezaliwa mara ya pili hawezi kunyanyua mkono, maana anajua hiki ni kiungo chake. Haleluya. Anajua huu ni mwili wangu. Hawezi kunyoshea mkono maana ni mwili wake. Wala hawezi kutenda mabaya. Na kwa sababu hiyo hata kama mama hajaokoka anasema kwa kweli mimi ninamuona Yesu. Kupitia mume wangu kweli ninamuona Yesu, nina amani mno. Kama mama alikuwa amechoka, ameanza kuchakaa, anaweza kuanza kuwa mzee kwa sababu ya kuteswa, sasa anaanza kuchanua upya. Haleluya. Unajua moyo wenye furaha ni nini jamani? Ni dawa, changamko la moyo. Naanza kumuona sasa moyo unafurahi. Akikaa hivi hata katikati ya wanawake wengine anajisikia kweli kwa kweli ninaye mume mzuri. Lakini kwa kweli nina mke mzuri. Lakini kama maisha yetu hayajageuzwa, hujajitoa kwa Mungu, hivyo haviwezi kupatikana. Mungu atusaidie sana. Petro wa kwanza 2:12 tunakwenda kumalizia.
Petro wa kwanza 2 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa,
Maandiko yanasema hivi: tuwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Mataifa ni watu wasiomwamini Mungu.
ili iwapo wasingizia kuwa watenda mabaya,
Ili iwapo wanakusingizia au wananisingizia kuwa mtenda mabaya,
wayatazamapo matendo yenu mazuri,
wanapoyatazama matendo yangu mazuri wamtukuze Bwana. Haleluya. Hata kama watasema, lakini kupitia matendo yangu hawataniambia, lakini pembeni wanasema jamani, kama ni Mungu yule mama ana Mungu, kama ni Mungu yule kijana ana Mungu, kama ni Mungu yule binti ana Mungu. Haleluya. Sio wa Mungu wa kitambo hapa kanisani, lakini ukitoka hapa yuko pembeni kule, ndio kwanza. Natakiwa kijana akibadilika kweli amekutana na Mungu, hata wazazi hawatakuamini. Haleluya. Hata kama ungetembea na binti yake mpaka saa ngapi, hana wasiwasi, maana anajua liko neno jema ndani yako. Haleluya. Hana wasiwasi. Lakini kama mwenendo wako au wewe mwenyewe hujageuka, mtu anaweza kuwa na wasiwasi, jamani, amekutana na John tena, yule kijana mwenye sifa mbaya namna hapa mtaani. Lakini Jumapili tuko wapi hapa? Tuko hapa tunarukaruka. Mungu atusaidie. Hebu kubali kujitoa kwa Mungu kikamilifu. Utaona furaha ya kweli.